Ila mimi nimezaliwa katika bidaa, nimekulia katika bidaa, nimelelewa katika bidaa, wala sikulinganiwa na mtu. Allah jalla jalal aliamua yeye, hakuna bidaa sijui, hakuna shirki sijui, hakuna. Allah aliamua yeye. Mshukuru Allah kwa kukujalia hilo. Ayuha nnasu, enyi watu, anna alislama sharia, Uislamu ni sheria, laisa alkalam, si maneno ya ovyo. Uislamu ni sheria. Hoja ina run mitandaoni na kwenye mitaa. Arafa ilikuwepo tokea zamani, ilikuwa kuwaje tena mnatuambia lazima tufunge mnavyotaka nyinyi? Na Arafa ilikuwepo tokea zamani, watu walikuwa wanafunga. Si Arafa tu kaka, si Arafa tu, kila kitu kilikuwepo tokea zamani, kila kitu, ibada zote zilikuwepo tokea zamani. Wanamwabudu Allah. Abu Jahali alikuwa anamwabudu Allah, alikuwa anaswali, alikuwa anafunga, alikuwa anahiji, ibada zote zilikuwepo, dola ilikuwepo, lakini kwa sababu hazikuwa na utaratibu wa sawasawa, watu walizua mpaka wakaondoa ile taratibu ya sawasawa, wakabikisha taratibu za ovyo. Ndio maana anaitwa Mtume kuja kurudisha taratibu ya sawasawa. Kwa hiyo kweli ilikuwepo, lakini haikuwa na taratibu ya sawa, ikaja ikarekebishwa. Na hii ndiyo kazi ya Qur'ani, musaddiqan lima baina yadayhi wa muhaiminan alayhi. Ndo kazi ya Qur'an, ndo kazi ya mitume, ndo kazi ya masahaba, ndiyo kazi ya mashekhi na tabi'in, kukubaliana na yale aliyozungumza mwenziwe, kisha akayarekebisha alipokosea. Qur'ani imekuja kukubaliana na yaliyopita kabla ya Qur'an, halafu ikayarekebisha. Kwa hiyo kweli Arafa ilikuwepo, utaratibu uliokuwa unatumika haukuwa wa sawa, ukarekebishwa, ukawekwa utaratibu wa sawasawa, ikawekwa mafungamano ya siamu ya Arafa na kiamu wal yaum, ikawekwa siku ikaambatanishwa na funga na kisimamo vyote pamoja. Faqala nabiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhaju Arafa, hija ni Arafa. Atakayepatia kusimama Arafa amepata hija, aliyekosea kusimama Arafa amekosa hija. Wala yasumman, wala asije akafunga Arafa bi Arafa, akafunga Arafa aliyekuwepo Arafa. Falyasumu alladhi laysa fiha, afunge Arafa asiyekuwepo kwenye Arafa. Hujaona mafungamano hapa bado? Hujaona bado? Asema Mtume hivyo, akaitoa katika mwezi 9 akaipeleka kwenye Arafa, aliyekuwepo Arafa asifunge. Na watu shakau nnasu siyami nabii yauma Arafa, watu walipata mashaka kufunga kwa Mtume siku ya Arafa. Fajau, wakamwendea wakamwambia Rasulullah, ee Mtume wa Allah, shakau nnasu fi siyami, watu wana mashaka kwamba wewe umefunga. Fadaa qadahin nabii qadahin alma, Mtume akaagiza gilasi ya maji, fashariba, akanywa, kuonyesha kwamba hakufunga Arafa kwa Arafa. Kisha akasema msifunge Arafa kwa Arafa, aliyekuwepo kwenye Arafa asifunge Arafa, afunge Arafa asiyekuwepo. Hujaona mafungamano bado? Hata kusai kulikuwepo, hata kutufu kulikuwepo, hata kuswali kulikuwepo. Mtume anakuja amekutia swala ni rakaa mbili mbili, hata amepewa yeye ni rakaa mbili mbili, akaja akapewa rakaa nne kufika Madina. Kwa nini watu hawasemi tunabakia kule kule kwenye rakaa mbili mbili, hatutaki rakaa nne? Hebu twende tukakae vizuri mashaka, tuwe na insafu, nia safi ya kuisaidia jamii, hata kama kuna msimamo nyuma unakusukuma, lakini punguza kidogo, utaenda utaulizwa mbele ya Allah jalla jalalu. Antumul ulama, nyinyi ni wanawavyuoni. Antum warasatul anbiya, nyinyi ni warithi wa Mtume. Usikum ayyuhal ulama, na kuhusieni wanawavyuoni. Wa antum ladhi Dhahabtum huna, hata nyie mliohudhuria hapa, usikum, na kuhusieni, inna Allaha kad bu'ithtum muyassarina, Allah amekutumeni kuja kuwafanyia watu mambo mepesi. Walam tubathu muassarina, hamkutumwa kuja kuwafanyia watu mambo mazito. Yassiru, fanyeni mambo yawe mepesi. Wala tuasiru, msiwafanyie watu ya mambo yakawa mazito, dini ikawashinda. Wala tusabibu farqa, msisababishe watu kufarikiana. Bihadithaini, kwa hadithi mbili, wa ayataini, na aya mbili, mpaka mkafikia kusema ya kwamba aya hizi zinagombana, hadithi hizi zinagombana. Qala Alhafidh Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema alikhtilafu fi ra'sik walaysa fi lquran walaysa fi lhadithi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilafu imo kwenye kichwa chako, sio kwenye Qurani wala kwenye hadithi za Mtume. Hakuna ikhtilafu inda alulama, kwa wanawavyuoni waliochaguliwa na Allah hakuna ikhtilafu katika Qur'an wala kwenye hadithi hakuna ikhtilafu wala hakuna mkanganyiko. Mkanganyiko unakuwa nao wewe kichwani kwako, inawezekana hukupata vizuri taratibu ya sawa. Asema Allah jalla jalalu, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu khaira, aliyekuwa amependelewa kheri na Allah, yufakihuhu fi dini, humpa ufahamu katika dini. Dini ni mfumo wa maisha, akaweza kujua watu wataishi vipi, sio kuswali tu. Usikum ayuha lulamau asirina, usikum ayuha lulamau biladina, na kuhusieni maulamaa wa nchi yetu, na kuhusieni maulamaa wa zama zetu, msiwagombanishe watu kwa hadithi mbili za gombana. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayegusa kiungo chake cha faragha udhu wake umeondoka. Akaja siku nyingine sahaba akamwambia Rasulullah, mtu amegusa kiungo chake cha faragha, uchi wake vipi? Akasema huyu hana haja ya kuweka udhu, hicho kiungo kama viungo vingine. Mmoja mwenye msimamo udhu aondoka, achukua ya kwanza. Mwenye msimamo udhu hauondoki, achukua ya pili. Ngumi wanapigana watu mpaka msikiti unakuwa msikiti ngumi, waondoka hauondoki, waondoka hauondoki, vita ngumi za uso. Hii ni elimu kweli? Hii ni elimu kweli? Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayegusa mwanamke udhu umeondoka. Huku wanasema atakayemgusa mwanamke mkewe udhu hauondoki. Kila mmoja anachukua hadithi yake, watu wanapigana. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukiwa unataka kuswali nyanyua mikono yako mpaka kwenye masikio yako. Riwaya nyingine anasema ukiwa unataka kuswali nyanyua mikono yako mpaka kwenye mabega yako. Aliyechukua hadithi ya mabegani amtukana aliyechukua hadithi ya masikioni. Ngumi, hawaelewani, hawasemeshani. Hii ni elimu kweli? Man yuridillahu khaira yufaqihu fi dini, aliyependelewa na Allah kheri huzinduliwa katika dini akapata ufahamu. Mtunzi wa kitabu kinachodharauliwa sana duniani na watu wengine, mimi sikidharau, Arshadul Muslimin, babu ma jaa fi tibai lilmi wa fadli lulama, kaweka mlango mzima, anasema anazungumzia umuhimu wa elimu na ubora wa wana wa vyuoni. Hawa ndo wana wa vyuoni bora kweli. Hebu tuwe makini, tuwe na mambo ya insafu, tuwe na nia safi. Nilizungumza hapa katika Eid al-Fitri ya kwamba twende tukatoe zakatul fitri, na nikasema kwamba zakatul fitri iliyotajwa ni vyakula, lakini kutoa pesa kwa zama zetu itapendeza zaidi. Narudia tena na leo, na hili sijaanza kusema mimi, wameanza masahaba radhiallahu anhu, salafu salih. Muadh bin Jabali twamjua sote, aliyepelekwa Yaman. Muadh bin Jabal, masahaba wenzio wamemwita afkahu sharia, mtambuzi zaidi wa sheria. Muadh bin Jabal, a'lamu sharia, wamemwita hivyo, mwenye elimu ya sheria zaidi kuliko masahaba wengi.
Awaambia watu wa Yemen ya kwamba mmetakiwa kutoa zaka buri kwa buri. Mtume amemwambia utoe buri kwa buri, usije ukachukua chengine wala usichukue thamani yake. Mtume anamwambia hivyo, tamri bitamri, uchukue tende kwa tende, usije ukabadilisha. Anamwambia hivyo. Siku moja anawaambia watu, nahitaji kwa sasa hivi ndani ya mwaka huu muniletee zaka zenu pesa yenye uwezo wa kununua kanzu fulani, mutaniletea pesa yenye uwezo wa kununua kanzu fulani, na kuniletea pesa ndiyo kwepesi zaidi kwenu nyinyi kwa sasa hivi, na ndiyo jambo linalopendeza zaidi kwa masahaba wa Mtume Madina. Yeye yuko Yemeni, ayajua yanayoendelea kwa masahaba wa Mtume Madina. Haulai dinuhum laisa dinuna, hawa watu dini yao si kama dini yetu. Wa amaluhum laisa amaluna, matendo yao kama si yetu. Anajua linaloendelea kule. Itaku firasata almu'mini, ogopa uangalizi wa muumini, ndugu zangu. Innahu yandhuru binurillah, aangalie kupitia nuru ya Allah, na ndiyo ufahamu Allah anawapa ufahamu. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa akipanda mimbari, akishuka watu humfuata wakamuuliza, Ali, na wewe unapata wahai, mbona unatuletea mambo mapya kila siku? Akasema hadhihi fiqhun, huu ni utambuzi, yufakihu Llahu man yasha, Allah anampa anayemtaka. Hata ufahamu ni riziki, ndugu zangu, hata ufahamu ni jambo, ni hidaya kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Buithtum muyassarina walam tubathu muassarina, na yassiru jamiu wala tuassiru wala tunaffiru, waekeni watu pamoja, msiwafarakanishe, msiwagombanishe, msiwapiganishe. Hii vita imetengenezwa kwa makusudi, sio imekuja kwa bahati mbaya, ndugu zangu, kwa makusudi imetengenezwa. Haya madhahibu tunayoyasikia, vikundi tunavyovisikia, vyote vimetengenezwa kwa makusudi na Mayahudi, na wametusahaulisha, wamefanya kila mbinu tukasahau hata wajibu wetu tuliokuwa nao, mpaka tumefikia mahala inawezekana katika nafsi zetu kuna chembe za nifaq, inawezekana. Wajibu wetu ni nini? Hatujui, hatujui wajibu wetu, hata hatuzungumzie yale mambo hasa ambayo tunatakiwa tuzungumzie. Waislamu wanatakiwa wahakikishe katika nchi wanaoishi inasimama daulatul Islamia. Maulamaa waliokuwa sawasawa hawaendi kwenye mambo ya ovyo, hawazingatii ikhtilafu ndogo ndogo, wanazingatia vitu vikubwa ambavyo vitakwenda kuwaweka pamoja watu kwa pamoja. Hata hatuzungumzii hilo swala wala hatufikirii wala hatutaji, si kwenye hutuba wala darasani wala kwenye mimbari wala mtaani, hatufikirii. Asema Rasulullah, man lam yaghzu, aliyekuwa hakupigana, hakupigana, hakufanya juhudi ya kusema au ya vitendo au chochote kitakachokuwa, walam yuhadith nafsahu anil ghazwi, hata hazungumzi na nafsi yake kuhusiana na jambo hilo, hana habari. Labda pengine anaogopa kupigwa, labda pengine anaogopa kufa, labda pengine anaogopa, anaogopa, anaogopa. Kama unaogopa kufa, kufa utakufa, lakini ijue ya kwamba asema Rasulullah, akija akifa, fayamutu wa fi qalbihi shu'batun minan nifaq, atakufa ndani ya nafsi yake kuna chembe ya unafiki. Kwa hiyo wao wametuzidiza sisi, wakatulaza sisi, wao wanakata safu, wanakata safu za Waislamu, wanawaua Waislamu. Hakuna asiyejua kinachoendelea Gaza, hakuna asiyejua kinachoendelea Libya, hakuna asiyejua kilichoendelea Iraq, hakuna asiyejua kilichoendelea kila sehemu, hakuna asiyejua. Hata hatuna wasiwasi. Ukimsikia mtu labda huyo ndio anafuatilia sana hata hadithi hadithi, jana kuna watu 30 wameuliwa, basi hivyo tu, hata hana uchungu. Almuslimu akhul muslimu la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu, Muislamu ndugu yake Muislamu hamdhulumu na wala hamwachi mkono. Akimwona anadhulumiwa anamsaidia. Unsur akhaka dhalima au almadhlum, Saidie ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa. Usikum ya ibadallah, na kuhusieni enyi waja wa Allah, usikum ya ulamaa uddin, na kuhusieni maulamaa wa dini, an tadkhulu anfusakum ila alilmi, mkaziingize nafsi zenu katika elimu, muende mkangie katika elimu, usulu lilmi. Qala alhabibi alulama alalim aluthaimin rahimahullah, man hurima alusuli fakad hurima alusul, aliyenyimwa msingi wa elimu amenyimwa kufikia malengo. Huwezi kufikia malengo ikiwa umekosa msingi wa elimu. Kwa kila mmoja anatakiwa ajue kwamba wajibu wangu dola isimame katika nchi yangu, wajibu wangu nchi yangu iende kwa mujibu wa Qur'an. Ni wajibu wa kila Muislamu, ni wajibu wa kila mtu, ni wajibu wa kila shekhe, ni wajibu wa kila mtu. Hebu tukafanye marekebisho. Hatukutani tena mpaka Idi inayofuata tena, hatujui nani atakuja nani hatakuja tena hapa, labda pengine hakuweza tu kwa sababu za hapa na pale. Ndugu yetu Salim Sharif, Sheikh Salim, hatumuoni hapa, yuko hai pale nyumbani kwake, lakini hawezi kufika hapa, na tutakuwa hatujamtendea haki kama hatujamtaja kabisa na kumwombea dua. Huyu ni muasisi katika jambo hili, tupo kwenye baraka zake, hizi ni katika baraka zake yeye. Sijui kama tunakumbuka tukampitia angalau, sijui, hebu tukumbuke tumpitie. Ni nyumba ya saba tu pale, ukitoka msikitini, sijui nyumba ya tatu. Tukumbuke tumpitie. Allah amempa mtihani, yuko pale, anatamani kuja hapa lakini hawezi kufika. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalalu. Tuyachukue haya tukayafanyie kazi yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa mabaya yaacheni hapa. Naamini wapo watu wanasubiri kasoro, lakini wajue ya kwamba kasoro hawatakosa. Kasoro hutakosa, hata nikizungumza dakika 5 tu kasoro hutakosa. Achilia mbali dakika 40 mpaka 45 mpaka lisali moja, hutakosa kasoro. Sasa kama umekuja kutafuta kasoro, kasoro zipo zinakutafuta wewe, chukua ukazifanyie kazi hizo kasoro. Hata ukikosoa, kosoa basi kwa adabu na heshima. Hata ukiweza kunifuata, nifuate mimi mwenyewe, mimi bado ni mwanafunzi, natafuta elimu. Kwa usije hapa kuja kutafuta kasoro, kasoro utazikuta tu katika kitabu ambacho hutakuta kasoro ni cha Allah jalla jalalu peke yake. Hapo hutakuta kasoro, sio hapa. Faqad qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kwa kila utakapomuona mjuzi wapo wajuzi zaidi, na hapa wapo wajuzi zaidi kuliko mimi, wapo tu. Lakini kwa nini kila siku mimi? Kwa nini kila siku mimi? Wala siji kwa khiari yangu mimi hapa, nakuja kwa kulazimishwa, tena kwa vita. Sasa nawaomba wale wajuzi waonane na hawa mashekhe, wawaombe, wawaambie ya kwamba tunahitaji pale kusimame na sisi. Itapendeza zaidi zikaonekana na sura nyingine hapa. Na mashekhe mpo, elimu mnazo, mnaficha. Endeleeni kuficha, endeleeni kuficha mpaka siku malakul maut awachukue nafsi zenu. Endeleeni kuficha mpaka aje mtume akwambieni mtangaze dini, kama alivyoambiwa mwana wa chuoni mmoja. Kakutana na kijana mmoja akimtazama muoni muoni tu, akamwambia wewe una elimu chungu mzima hivi, unakataa wewe kutangaza elimu mpaka aje mtume aje akwambie wewe ndio utangaze elimu. Alipolala usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjia akamwambia, kesho ni Idi ya Nasara, nenda ukatangaze dini katika kanisa.
Hakuna kutoka kanisani mpaka Allah atakapotoa hukumu kati yako wewe na wao. Sasa na nyie subirini mpaka aje Rasulullah. Usikum ayuha rijalu, na kuhusieni enyi wanaume, antatamasaku nisaa fi buyutikum, muwazuie wanawake majumbani, wale watakiwa bakie majumbani. Fa innahunna habailu shaitan, kwa sababu wale ni kamba za sheitani. Fa idha kharajat, akitoka mwanamke ndani ya nyumba yake, istarafat shaitan, shetani hujikweza akajitanua, akaona tayari kamba yangu na mtego wangu muda wote utanasa. Wa antum ayuha nisa, na nyinyi wanawake, usikunna, na kuhusieni, kullu khairin lakum, kullu khairin lakunna, kila kheri inayokuhusu nyinyi, fi buyutikunna, iko kwenye majumba yenu, walaisa khariji lbait, sio nje ya nyumba zenu. Mnalazimisha, lazima dukani muende nyinyi, pesa upewe wewe, eti utabalance upate nyingine ukae kwenye upatu, nyingine kwenye kibubu, nyingine ya sikukuu. Nani alikutuma uyafanye haya? Nyingine umpelekee mama yako. Nani alikutuma umpelekee mama yako pesa? Nyingine umpelekee babako. Nani alikwambia wewe ni msaidizi katika familia yako? Nani? Nani kakutuma wewe mwanamke uwe msimamizi katika familia yako wa babako na mamako wakati umeolewa? Alikwambia nani? Hebu na nyinyi wanaume tutekeleze majukumu inavyotakiwa ili wale watulie majumbani, kwa kuwa tumeacha majukumu inayotakiwa, wale wananing'inia madaladala. Leo wakati nikitoka sehemu alfajiri na kuja zangu kwangu, nimemkutia mwanamke kakamata chuma cha gari ya Town Hiace ananing'inia, anaenda sokoni. Hata wenyewe hawajui ni vipi kujidhalilisha maskini, hata hawajui ni vipi kudhalilika mwanamke, hawajui. Wanavyoona wao kudhalilika mwanamke ni kuwekwa ndani, ndo kadhalilishwa, anadhalilishwa sana yule. Haya, kwa nini hata nje hatoki? Hii ni idhilali kwa wao. Huu ndo utukufu aliyokupeni Allah jalla jalalu. Hija yenu, hija yenu, jihadi yenu ni kuwatii waume zenu, pepo yenu ni kuwatii waume zenu. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopelekewa mwanamke anataka kuolewa, anamuuliza wewe unamuweza mume wewe? Wewe unaweza kutekeleza haki za ndoa wewe? Wewe utaweza kwenda janna wewe? Akijibu naweza, ndiyo anaozeshwa. Na wanawake wengine waliofikia mahala wakaona kukaa kwenye ndoa hii nitakwenda motoni, mwanamke anakwenda kwa Mtume anamwambia Rasulullah, ana akhsha alkufri fi lislam, mimi nachelea kuwa kafiri ndani ya Uislamu, nataka mimi ya Rasulullah la aghdib zauji, simchukii mume wangu, khulukahu, tabia zake, wa dinahu, na dini yake, lakini siwezi kuishi naye tena. Mama mmoja kwenda kwa Mtume anaambia maneno haya, Mtume akamwambia utaweza kurudisha mahari uliyopewa ya shamba la mitende? Akasema ndio, niko tayari. Akaitwa mwanamme akaambiwa, mkeo hakutaki tena, mpe talaka akupe mahari yako. Akarudisha mahari, akapewa talaka. Mama, ukiona ndoa imekushinda toka, kinyume chake utakwenda jahannam. Ukiona huwezi kutekeleza amri za mumeo, huwezi kumfanyia vizuri mumeo, toka kwenye ndoa hiyo, utakwenda motoni. Wala Mtume hakumgomba yule mwanamke, kwa nini unadai talaka? Utasikia harufu ya pepo. Asiyesikia harufu ya pepo ni yule ambaye amedai talaka bila sababu ya msingi. Mama akaulizwa sababu nini? Akasema nimemchukia tu, nimemchukia, sitaweza tena kutekeleza amri zake, na hata nikitekeleza nitatekeleza kwenye mdomo, lakini moyoni namchukia. Mwanamke, ikiwa utamuigizia mumeo kwamba wewe unampenda kwenye mdomo, kumbe kwenye moyo unamchukia, hisia zako haziji mpaka ufikirie mtu mwingine, wewe ni mwanamke wa motoni. Taatu zauji fi lisani wa fi qalbi, kumtii mume ni kumtii kwa ulimi na ukamtii kwa moyo. Ibadallah, alyaumu yaumu lid, leo ni siku ya Idi, leo ni siku ya Idi.
Watu waende wakafurahi, watu waende wakachukue vitu vilivyokuwa vya halali watumie katika maisha yao halali, watu wakatembeleane kwa halali, watu wakafanya yaliyokuwa mazuri zaidi. Takbira zitolewe kwa wingi kila mahali. Ndio alivyokuwa mafanya maswahaba radhiallahu anhu, masokoni, kwenye vijiwe vya kahawa na sehemu nyingine za maskani, wanakwenda na takbira zao. Sisi tunaona hata aibu kutoa takbira, ati suna. Sisi suna ya kufunga mwanzo, tunakuswali mwanzo, bado fata sunna zote kwa utaratibu wote ulioamrishwa, kuanzia kuamka kwako mpaka unalala kwako, kula kwako, kuvaa kwako, kulala kwako, kuamka kwako, kuingia kwako na kutoka kwako, ufuate utaratibu wa sunna. Fata taratibu alizokufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume chake, ama utafata taratibu za Mayahudi au za Manasara, utakuwa mshiriki.